Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, nimekutana hapa na mwamba kabisa wa mnyama Simba, naenda kuzungumza naye kuhusiana na swala zima la jezi akiwa amevalia uzi wake wa blue. Bila shaka uzi mwekundu ameukosa kama ambavyo taarifa zinavyozagaa kwenye mitandao. Bwana huyu bwana amekwapua bwana, ameweza kufanikiwa, uzi anao. Mambo anakwenda.
Mambo haina ndugu yangu. Nashukuru.
Naona umepoa sana.
Hamna, wewe ndo hatukuoni shehe. Mambo yako mengi.
Bwana mimi nipo. Bwana nimekuona una uzi wa mnyama, uzi mwekundu na uzi wa blue umevalia. Bwana tupe uhalisia. Kweli jezi za Simba ni adimu hivi sasa mtaani?
Jezi toka ziachiwe juzi zimekuwa jezi ni adimu sana. Sababu gani? Sio kama hamna, zipo. Sema watu wanazigombania sana dukani. Ukienda kila duka watu ni wengi wanataka jezi hii. Kwa nini jezi watu wanagombania? Sababu jezi ni nzuri, yenye quality, jezi ni bora, ina mvuto. Kwa hiyo kila mtu anataka faini awe nayo. Na kila mtu vile vile anataka kusheheni kwa ajili ya Simba Day. Sawa? Ina maana mtu akaenda pale uwanjani aonekane muonekane mpya. Kwa hiyo mimi nataka kuambia tu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu, kiongozi wetu na uongozi wetu wa msimu huu wameleta jezi nzuri, jezi bora, jezi zenye quality. Ndio maana unaona watu wengi wanafanya nini? Wanagombania na wanapenda jezi kununua.
Jezi zinagombaniwa kwa sababu unasema jezi ni nzuri, jezi ni kali. Bwana, kwa namna hiyo ukitizama wewe kwa macho yako mawili, uzi wa mnyama Simba na uzi wa upande wa pili Young Africans, uzi gani ambao unaona mkali kuliko uzi mwingine ukiachana na ushabiki wako wa Simba?
Hakuna kitu ambacho kinachopingika. Kipo wazi tu. Ama mwenye macho ambiwi tazama na kuona. Chukua jezi ya Yanga ishike, chukua jezi ya Simba ishike. Utajua kipi kizuri. Safari Simba jezi nzuri. Wana Yanga wenyewe Yanga yao wamekubali kama Simba sasa jezi nzuri. Jezi nzuri, jezi yenye quality, jezi yenye ubora. Kila mtu anatamani. Na pia kuna wapenzi wa Yanga pia wanatamani jezi ivae. Sababu ni nzuri. Tumechukua material ya wenzetu nje. Liverpool, Manchester, Arsenal, wapi ndo jezi kama hizi.
Ya kweli hayo bwana.
Nakwambia hivi, angalia jezi ya Manchester ilivyo, ya Liverpool, ya Arsenal, angalia zilivyo. Ni ubora wake kama huu, ni nzuri. Hizi ndo jezi. Miaka yote nchi yetu ya Tanzania, wadhamini wote wanaopita, eza awe Yanga awe Simba awe Azam, lakini huyu jamaa kafanya kitu bora tofauti na wenzake wote. Ina maana alikaa chini akabuni, ndio maana aliwaambia na Simba tulieni, mambo mazuri yanakuja, na kweli tumeyaona. Huu mzigo sio masiala, mzigo mzuri. Watamani kila mtu anatamani kuwa na jezi zote, nyekundu, ya blue, nyeupe, zote uwe nazo. Ndio nini? Ubora wa jezi uko wazi, unaonekana. Kwa mimi nataka kwanza kumshukuru mdhamini wetu. Kweli alichokisema tumekiona. Ndio maana jezi watu wamezigombania, sio mchezo. Wewe angalia uko Mbeya kulivyo duka la Vunja Bei mpaka duka leka vioo vinavunjwa kwa ajili ya jezi. Huu ndo mtazamo. Watakuwa watu waige mfano wa mdhamini wetu. Kitu alichokifanya, kitu kizuri, kitu bora. Biashara ukitoa kitu kizuri watu watakimbilia tu. Yaani wewe usipate hata shaka, kizuri chenyewe kinajiuza chenyewe. Wala usitumie nguvu. Toa mzigo mzuri, watu wanauona, watashangaa watu hivi wanakuja. Wewe nenda katika maduka yote sasa hivi hapa mjini, kila mtu jezi ananunua.
Jezi ya mnyama inauzika.
Vibaya mno. Nina marafiki zangu wa biashara wana mzigo wa Young Africans, wa mzigo wa Wendi mpaka leo.
Ah bwana.
Kaka, nikikutajia majina sitaki kutajia majina. Wasema mzigo wa Wendi, lakini wamechukua mzigo wa Simba, washangaa mzigo ulivyoisha. Yaani mzigo unakimbizana vibaya mno. Kwa nini? Kitu kizuri.
Au Simba ndio mna mashabiki wengi hapa mjini?
Amna, sisi jezi hizi awe Simba, awe Azam, awe nani, kila mtu anatamani kwenda kununua jezi hii. Yanga wenyewe mashabiki zao hii jezi wameenda kuchukua kwa ubora wa jezi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia hivi, tumefurahi. Wana Simba wote tumefurahi. Uongozi tunawashukuru. Mdhamini wetu pia tunamshukuru kwa kitu ambacho alichokifanya. Kitu kizuri chenyewe kinajiuza. Katoa mzigo mzuri, maana watu wanaumania.
Hii inaonyesha kwenye msimu ujao wa ligi kuanza vizuri mwaka huu.
Bwana, mchezaji ambaye mliahidiwa na mdhamini wenu Jayrutty kwamba mtaletewa mchezaji mmoja mnayempenda wana Simba, jambo ambalo limezua mjadala mtandaoni baada ya yeye mwenyewe kuzungumza kwamba ahadi yake iko pale pale. Sasa watu wengi wanajiuliza huyo mchezaji mnayempenda wana Simba ni nani?
Watu wana mashaka. Mdhamini kasema wana Simba anajua kuna mtu mnamhitaji. Wana Simba anajua kuna mtu.
Kwani unamtaka wewe, unamtaka nani?
Wewe kaka, tukitoa mambo hadharani hivi ni hatari.
Au yule kule yule.
Yule yule kule yule kule ashindwi.
Alafu nasikia za ndani ndani jamaa hajaweka sahihi kabisa.
Nakwambiaje? Simba Day njoo muone nani ambaye watu walikuwa wanamzungumzia.
Ina maana huyo hawatamtambulisha hivi sasa mpaka Simba Day.
Sio mbali Simba Day. Fanya subira uone. Sababu uongozi umesema tulieni na mwenyewe mdhamini kasema tulieni. Ama nyinyi mnamhitaji, nyinyi mnampenda na nyinyi mnampiga kelele kwenye kila siku. Bwana huyu huyu huyu. Na yeye tayari kashamalizana naye, kishakwisha. Kwa hiyo Simba Day pale ndo anakutangaza.
Mtavuruga shughuli hapa mjini bwana.
Nakwambiaje, siku hiyo mji utasimama, watu watalindima kipenzi chao, moyo wao, nafsi yao walikuwa wanamlilia siku zote. Pale ndo Ahmed Ally lazima amtangaze.
Ina maana Simba Day ndio mambo yataenda kudhihirika.
Wewe fanya subira. Uje kuona nani anakuja. Fanya subira uje kuona nani anakuja. Watu akiongea, huyu jamaa akiongea aongopi. Aliongea kwenye jezi bora zinakuja, ni kweli tumeziona. Na akamwambia na Simba kilio chenu mimi nakijua. Nani mnampenda?